Naitwa Dr. Stephene Adam Mwandambo, mganga mkuu wa Halmashauri ya Jiji la Tanga. Ni kukaribishe mwananchi na watu mbalimbali katika kuifahamu japo kwa uchache miradi inayotekelezwa katika Halmashauri ya Jiji la Tanga na sekta ya afya. Tunayo miradi kadhaa ambayo imeanza mwaka wa fedha ulioisha na kati ya hiyo mingine imeshakamilika na kuanza kutoa huduma. Miradi ambayo tayari imeshakamilika na kuanza kutoa huduma ni zahanati ya Geza, zahanati ya Kiruku na zahanati ya Mleni. Miradi hii kwa maana ya structure za zahanati na visaidizi vyake kwa maana choo, kichomea taka, vyote vimeshakamilika na zimeanza kutoa huduma. Tunayo miradi michache ndani ya miradi hiyo ambayo haijakamilika ni nyumba za watumishi, kwa sababu lengo la serikali ni kusogeza huduma kwa wananchi. Unaposogeza huduma kwa wananchi, lazima usogeze na watumishi kwenye mazingira ya utendaji kazi ili iwe rahisi kupata huduma kwa wananchi muda wote, ikiwemo muda wa usiku kama kuna dharura imejitokeza. Kwa hiyo miradi hiyo nayo kwenye hatua za mwisho ya ukamilishaji ili zahanati hizi ziweze kufanya kazi kwa ukamilifu wake. Lakini tunayo miradi michache, ni miwili, zahanati ya Mzingani na zahanati ya Kivuleni, ambayo zahanati zake ziko kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilishwa, ambazo tunadhani tukiweza kabla mwaka huu wa 2024 haujaisha na zenyewe zitakuwa zimeshafunguliwa kuanza kutoa huduma. Lakini pia iko miradi mingine inayoendelea. Kwa mfano, tunazo nyumba za watumishi 7 katika zahanati na vituo vya afya ambazo tumeshapata fedha na tumeshapeleka wahandisi kwa ajili ya kufanya tathmini ili tumalizie zile nyumba na watumishi waweze kukaa kwenye mazingira sahihi ya kukaa, lakini pia karibu na eneo lao la kazi ili kutoa huduma muda wote ambao watahitajika. Katika hospitali yetu ya Jiji la Tanga tunazo wodi 3, wodi ya wanaume, wodi ya wanawake na wodi ya watoto. Zile wodi zimefika hatua ya umaliziaji. Mkandarasi yuko kazini ili kumalizia. Tunaamini kufika mwishoni mwa mwezi huu wa 11 tutakuwa tumeshamaliza na kuzifungua zile wodi, kwa sababu maandalizi ya awali ya vitanda, magodoro, mashuka yalishafanyika. Vipo vinasubiri ukamilishaji wa majengo ili ianze kutumika na ili ilete maana halisi ya hospitali ya wilaya, kwa maana kwamba watu waweze kupewa rufaa na waweze kulazwa kwenye mazingira sahihi. Lakini pia tumepata fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya kumalizia miradi viporo, na sisi tunafikiria kujenga njia za kuunganisha yale majengo, tunaita walkway kwa Kiingereza, kwa maana kurahisisha kuunganisha jengo moja na jingine, lakini pia kutengeneza mazingira sahihi ya mgonjwa kutembea au kupitishwa kwenye njia zile anapohama kutoka sekta moja kwenda sekta nyingine, asikutane changamoto ya mvua wala jua wakati huu wa kiangazi. Kwa nayo hiyo pesa imeshakuja, tumeshaingiza kwenye mifumo ili kupata wakandarasi na pia kununua vifaa kwa ajili ya kujenga hizo walkway. Lakini pia tujenga kichomea taka kwa ajili ya kuboresha huduma zote za hospitali zetu, hospitali yetu ya wilaya. Tunayo majengo ya kuweka huduma za mionzi kwenye vituo vya afya. Kwenye halmashauri yetu ya Jiji la Tanga tuna vituo vya afya 7. Vituo hivi vyote vinafanya kazi kubwa kama vile za hospitali kwa sababu ya idadi kubwa ya watu wanakwenda kupata huduma kwenye vituo hivyo. Kwa hiyo mkurugenzi aliona ni bora kusogeza huduma za mionzi kwa sababu mpaka sasa wananchi wanapata huduma za mionzi kwenye taasisi za serikali, hospitali ya mkoa na hospitali ya wilaya. Lakini ziko mbalimbali. Hapo katikati kuna wananchi wengi na vituo ambavyo vina nafasi na wataalamu wa kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo tunamalizia ujenzi wa kituo cha afya, jengo la mionzi katika kituo cha afya Ngamiani. Tunamalizia ujenzi wa jengo la mionzi katika kituo cha afya Pongwe. Lakini tumeanza ujenzi katika kituo cha afya Makorora. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma sahihi kwenye mazingira sahihi na yaliyo karibu na makazi yao. Kwa kusema hayo, sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anasogeza mbele huduma za afya kwenye sekta mbalimbali. Mtakumbuka wananchi kwamba tumekuwa na kutembelewa na madaktari bingwa mara kwa mara, na kwa jiji letu la Tanga tumepata madaktari bingwa mara 4. Walikuja mara ya kwanza kituo cha afya Makorora, wakaja mara ya pili kituo cha afya Pongwe, wamekuja mara ya tatu na mara ya 4 wiki iliyopita walikuja kwenye hospitali ya wilaya ya jiji la Tanga. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake kubwa za kuhakikisha anamsogezea huduma mwananchi mahali anapoishi. Wananchi wengi walipata huduma na walifurahia katika viwango vya bei za kawaida kabisa, wala sio za kibingwa.
Tunatoza bei zile zile ili tu mradi wananchi wapata huduma kwa karibu. Na wananchi wengi wapata huduma, walipata operation, walikaguliwa meno yao, wengine kutibiwa, wenye mauvimbe yalitolewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kazi sio ndogo, na tunamuombea mama yetu aendelee kutusogezea huduma ili wananchi wetu waweze kufurahia matunda ya nchi yao wenyewe. Asante sana.